Katika faida za kumtaja Allah, anna dhikra Allahi ta'ala yujlibu lilqalbi dhakir arraha wassurur walfarah. Kumtaja Allah huuletea moyo furaha na raha. Mtu anayemtaja Allah anapata katika moyo wake furaha na raha, lakini pia anapata utulivu katika moyo wake. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wale ambao wanaamini na nyoyo zao zinatulizana kwa imani zao, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Fahamuni kwamba kwa kumtaja Allah nyoyo zinapata utulivu. Idhan hii ni faida ya pili. Lakini pia kumtaja Allah, ndugu zangu Waislamu, ndiyo chakula cha moyo. Moyo chakula chake ni kumtaja Allah, na mtu kama hamtaji Allah moyo wake unakuwa na njaa, hauna chakula. Kama vile mwili unavyohitajia chakula, ndiyo moyo wa mtu unavyohitaji kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqulu, adh-dhikru lilqalbi mithla al-ma'i lis-samak. Adh-dhikru lilqalbi mithla al-ma'i lis-samak. Kumtaja Allah kwa moyo ni kama maji kwa samaki. Samaki wanahitajia maji, idha ndiyo moyo unavyohitajia dhikrullah. Adh-dhikru lilqalbi mithla alma'i lisamak. Thumma qala rahimahullah, fakaifa yakunu halu samak idha faraqa alma, hali ya samaki itakuwaje akikosa maji samaki? Idhan adh-dhikru lilqalbi mithla alma'i lisamak, fakaifa yakunu halu samak idha faraqa alma.